Upole wako oh, taratibu tunaenda mwendo oh, ila kwenye dunia.
Alman, najua matunda yangu nilokuletea hujayala. Unamaanisha nini kufanya hivi?
Maya, usinisumbue tafadhali. Na kingine, hayo matunda hawezi kubadilisha kitu chochote kile kwangu mimi ambacho kimetokea. Sawa?
Unamaanisha nini Alman? Na umenitazama hivi kwa siku kadhaa, kwa nini? Au umenichoka?
Asante kwa kutufahamu iko kitu. Na kingine ni kweli nimekuchoka ndio, na sitaki tena na sitaki kuendelea na hiki kitu, sawa?
Useme hivyo Alman, tafadhali. Nimeweka moyo wangu wote kwako na nimepoteza kila kitu kwa ajili yako Alman, nionee huruma basi.
Lakini mimi sina tena moyo kwa ajili yako, na tafadhali sana, hii iwe mara ya mwisho, sawa? So unaniita hivi tunaongea upuuzi kama wao ambao unaniambia. Sitaki, sitaki, sitaki. Maya, naondoka.
Ila kwenye dunia kuna vijiskendo skendo, usijefatizia utaharibu pendo. Na kupenda baby, si unajua yote na moja, wewe kama jua, ni wewe tu. Usijebadilika utaniumbua, mie chali utaniua, ni wewe tu. Eh, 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 eh. Mimi na wewe tu, wewe. Mimi na wewe tu, wewe. Mimi na wewe tu, mimi nakupenda wewe tu.
Shogangu, mbona umechelewa sana mpaka umenipa wasiwasi?
Mary, nilikuwa naweka mambo sawa kabisa, maana najua nikikutana na wewe huna dogo. Vipi kakako Alman yupo?
Huyo Alman akaa nyumbani sasa hivi kwa muda huu kwa kipesa anachokitaka.
Tuachane na hayo, niambie ulichoniitia.
Shogangu, naomba nidai kwa Tehi maana namdai pesa yangu, nataka kumuuliza nikifanikiwa ataongea japo 10,000.
Mary, Mary, unajua vizuri timbwili langu, na kama hujanipa hiyo pesa ndo utanijua vizuri mimi ni nani.
Na wewe nawe wala usijali, nikifanikiwa nitakugaia.
Samani dada, naitwa Kani, labda naweza kujua jina lako?
Naitwa Maya.
Pia vile vile nikutake samani nyingine kama hutojali. Unaweza kuniambia labda ni kwa sababu gani umekaa hapa unalia?
Siwezi kusema ni kisa gani, ila hizi ni changamoto tu za maisha na naamini tu zitaisha.
Naona ajabu mtoto wa kike kukaa hapa eh, kila mmoja anapita hapa njiani anakuona unalia, mtoto wa kike mzuri kama wewe.
Inaweza ikawa hivyo au isiwe hivyo, ila tutambue kwenye maisha kisichoridhiki hakiliki, yaani kitu ambacho hakipo pale hakiwezi kukufaa kamwe.
Mimi sio kusini wala kaskazini, sipo juu wala sipo chini, nilikupenda soko zini. Ah, mimi sio simu kuweka pinipini, nilikupa uhuru chako changu mimi, kaivunja imani tena sikuamini. Ah, maumivu nilonayo ningekupa wewe usingeweza. Ukinikosea ayo nakimbiliaga kuteleza. Huu mwaka wa dayo mimi wala sitaweza. Kwa mapenzi nilonayo sikuwa mvivu kubembeleza.
Kilichonileta hapa kitu kimoja, kataka cha basi.
Hata salamu basi.
Salamu salamu salamu, kitu gani? Wewe kama unadaiwa, lipa deni la watu ambalo unadaiwa. Alafu sasa sisi hapa tulichokijia kupe chetu tuondoke, kuna mambo mengi ya kufanya.
Meli, mimi natamani sana kukulipa pesa yako, ila kwa sasa mambo yangu hayako sawa, ila yakikaa sawa tu nitakulipa na kuomba shoga yangu.
Teddy, nataka hela yangu.
Nimekutana na Maya. Nikamkuta amekaa maeneo ya maskani ya kiume akiwa analia vibaya mno. Kutokana na huruma zangu kama unavyonijua, nikaamua kumsogelea na kutaka kujua ni kitu gani ambacho kinamwandama, lakini kwa kusema ukweli ameshindwa kabisa kuniambia kinachomsibu.
Sasa ikiwa hajakwambia chochote ndugu yangu, ya nini kumdiscuss mtu ambaye? Achana nayo hayo mambo, fanya mambo mengine ndugu yangu. Inawezekana ikawa labda amefiwa huko, lakini kashindwa kukwambia.
Kwa jinsi ninavyomuona, kwa kusema ule ni msiba is not nothing. Mi nahisi yule anacholilia ni mapenzi tu na sio kitu chingine. Inawezekana ikawa kuna kitu ambacho unakijua wewe, kwa sababu ni mtu ambaye yupo hapa mtaani na anytime mnaonana.
Mimi sina haja ya kuweza kujua kitu ambacho kinachomsibu. Mimi hanihusu. Sawa, na kama ni mapenzi ya kwa wenyewe atajuana yeye na Almani wake.
Mary, ngoja nikuache kwanza, maana hata nilipoondoka nyumbani nimeacha mazingira sio mazuri. Si unajua tena hizi nyumba zetu za kupanga zina mambo.
Shogangu nawe uachi. Basi sawa, ngoja nirudi nyumbani asija kanikuta kaka sipo, maana kibaya zaidi na mlango sijafunga.
Basi sawa, haina shida shoga yangu. Bye.
Hata kosa misilijui, ghafla tukawa maadui, kashikwa wapi mimi sijui. Nilikuwa hata pa kushika sijui, swala ukageuka chui, ulishikwa wapi sijui.
Jua kabisa nalamba hapa mchanga chini, huwezi pata tena mpenzi kama mimi. Jua kabisa nalamba hapa mchanga chini, huwezi pata tena mpenzi kama mimi.
Maya, unataka kuniambia una tatizo gani? Sikukuzoea hivyo.
Siwezi kusema kwamba nimekosea kupenda, kwa sababu kila moyo ni mbona natana leo kupenda, ila niseme labda na bahati mbaya, kwa sababu nampenda na kumjali, hanifikiri kwa lolote, hajui kama mi nateseka kwa ajili yake. Hivi Alman, mimi nimemkosea nini? Nautoa muda wangu, natoa kila kitu kilichokuwa kwangu kwa ajili yake, lakini yeye anashindwa kuthamini muda wangu na uwepo wangu kwake.
Eti mimi nampelekea zawadi, ananiambia hana haja na zawadi zangu mimi, hanihitaji. Eti nimwache na maisha yake. Hivi eti ingekuwa wewe Sara, ungeweza kweli? Mwanaume ambaye unampenda kwenye moyo wako anakuambia maneno makali kama haya.
Hapana Maya, usihuzunike wala usisikitike kabisa. Unajua kwa nini? Huwezi ukajua, pengine Mwenyezi Mungu kakuoneshea njia, na naamini Mwenyezi Mungu atakupa mwanaume mzuri atakaye kupenda, atakaye kuthamini, atakaye kujali pia. Hayo yote utayasahau.
Sijatarajia iwe hivyo kwa sababu nilimpenda kwa nia na yeye anipende, lakini ni tofauti na nilivyowaza.
Maya, mimi nimekuelewa, ila Alman ana rafiki yake anaitwa Bai. Mimi nitamtafuta na sia nitaongea naye, kila kitu kitakuwa sawa.
Na naahidi hivyo hivyo.
Kuna vijiskendo skendo, usijefatizia, utaharibu pendo. Na kupenda baby, si unajua, yote na moja, wewe kama jua, ni wewe tu. Usijebadilika utaniumbua, mie chali utaniua, ni wewe tu. Eh, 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 eh. Mimi na wewe tu, mimi na wewe tu, mimi na wewe tu.
Wapi tena?
Bai, imekuwa vizuri sana kukutana mimi na wewe hapa njiani leo.
Kuna shida gani?
Bai, shida ipo kuhusu Maya. Maya anapitia wakati mgumu sana sasa hivi. Nashindwa hata kuelewa nimsaidie vipi, lakini naamini kupitia wewe kila kitu kitakuwa sawa.
Anapitia wakati mgumu? Ni wakati gani ambao anapitia yeye? Kuna shida gani?
Ni kuhusu rafiki yako
Alman.
Huyo huyo, awe nani tena?
Amefanyaje?
Imefikia hatua leo hii anamtelekeza, anamwambia Maya kwamba hamtaki. Hivi Bai, kweli amefikiria nini rafiki yako?
Kwa kuwa kuna sehemu naharakia, naomba unipe muda, hili jambo mimi kila kitu nitaliweka sawa, hakuna kitakachoharibika.
Nakujua Bai, huna baya, na mimi kila kitu kitakuwa sawa.
Basi sawa, tutaonana muda mwingine.
Unajua huyu Alma mimi simuelewi. Mimi simtaki na wala simuhitaji katika maisha yangu na wala kwenye nafsi yangu pia hayumo. Nashindwa kumuelewa na sijui nimwepuke vipi.
Nakuelewa na nafahamu hasa, lakini ungempa naye japo nafasi kidogo tu ya kumsikiliza, maana naye ni binadamu, huwezi kumhukumu mtu kwa kumtizama tu usoni.
Nafasi? Nafasi ya nini, Margaret? Sitaki kuweka rehani maisha yangu. Nategemewa nyumbani na malengo yangu pia. Na mimi sio mrahisi kwamba kila mwanamume ananiambia ananipenda ikawa ni kweli. Hapana. Kwa kweli inaniumiza sana hii.
Najua na nafahamu jinsi unavyojisikia, lakini haina shida, mimi nakuelewa shoga yangu.
Na kwa vile nyumbani anapajua, kama kweli ana lengo na mimi, ana nia na mimi nzuri, nitamwona nyumbani. Nashukuru pia kuna rafiki kama wewe, ndio maana najivunia na ndio maana nakupenda.
Najua utashangaa sana kwa nini nikuita hapa. Nimeonana na Maya, lakini maneno aliyoniambia yamenishangaza sana. Kwa nini umeamua kumfanyia vile?
Hivi Sara, wewe nakuhusu nini nikimfanyia hivyo wewe?
Sio kwamba inanihusu nini, yule ni rafiki yangu. Nimemkuta amekaa kibarazani analia na kuanza kunielezea haya. Imeniuma sana mimi kama rafiki yake, ndio maana nimechukua hatua hii kuja kuongea na wewe.
Na kingine, akilia ama asilie, mimi inanihusu nini pia? Wacha nikwambie kitu kimoja ambacho kifahamu. Jambo la kwanza, mapenzi ni kama hesabu za bagazi juto, kuna kugawanya, kutoa na kuzidisha. Sara, tafadhali ongea vitu vya maana. Kama huna kitu cha maana, siku ya pili usirudi hapo kaniambia habari kama hizo, sawa?
Sawa, nimekuelewa, lakini labda nikuulize, kakutongoza wewe au umemtongoza wewe?
Sitaki kuamini kwa wewe ni mpungufu wa akili Sara. Sawa, naongea maneno yangu ya mwisho. Endapo nikimaliza kuongea nisikuone mbele ya macho yangu. Na kitu kingine ambacho kifahamu, kwanza lazima ujue kutofautisha kati ya mstalaba na jumlisha. Sijui unanifahamu vizuri wewe? Ha? Sara, ondoka.
Najua kwamba sasa hivi upo katika wakati mgumu sana, lakini pia nikupe pole kwa kitu ambacho kilichotokea.
Wala hata usijali, maana ndo maisha, nitafanyaje sasa? Ninayempenda anipendi.
Maya, kwa nini unakubaliana na hali ambayo ilikuweko mbele yako? Wewe ni mwanamke ambaye mwenye msimamo. Hakuna mtu hata mmoja ambaye alikuwa hajawahi kuumizwa na mapenzi. Ikiwa unamhitaji na ikiwa siku zako zipo, basi utampata.
Ikiwa wa kwangu ni wa kwangu tu, lakini Alman sio wa kwangu kwa sababu alishanikataa na kuniambia anihitaji. Hivi wewe mtu akishakwambia sikuhitaji, ulizani anaweza kuwa wa kwako tena? Sidhani kama ni chaguo langu, inawezekana ni chaguo la moyo wangu, lakini sio bahati kwangu Alman.
Mimi nipo tayari kukusaidia.
Walishajaribu watu wengi, wameshindwa. Alman hanihitaji, inatosha mimi mwenyewe kutambua hilo. Haina haja kutumia viongozi, sijui askari polisi kunirudishia furaha yangu, ili hali furaha halisi yenyewe ishanikataa. Mimi sihitaji tena vikao.
Kila mtu na bahati yake. Wacha na mimi nijaribu kurusha kete, huenda nikafanikiwa. Sawa, na kuahidi.
Najua nimekukosea. Hakuna binadamu ambaye hajawahi kukosea hata siku moja. Alafu kwa nini usikilize maneno ya watu? Ilibidi uniite mwenyewe na uniulize. Inaniuma sana. Najua nimekosea. Na wewe ndo msaada wangu mkubwa uliobakia. Wewe ndo unayejua madhaifu yangu. Halo. Halo.
Maumivu nilonayo ningekupa wewe usingeweza. Ukinikosea ayo nakimbiliaga kuteleza. Huu mwaka wa dayo mimi wala sitaweza. Kwa mapenzi nilonayo sikuwa mvivu kubembeleza.
Tukawa maadui, kashikwa wapi mimi sijui. Ay, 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 ay. Nilikuwa hata pa kushika sijui, swala ukageuka chui.
Na nyie sijategemea hasa kutana nyie hapa. Vipi?
Poa, wapi?
Wapi sasa? Kama unaponijua kuna jamaa hapa, mimi nampigia simu zangu apokee, namfuata huko huko.
Aya, sasa mimi naenda na Mary kwao kuchukua mzigo kidogo.
Poa, baadaye basi. Poa.
Mwanjia, najua nimekukosea, lakini sina budi kuomba msamaha. Naomba unisamehe kwa yale yote yaliyotokea. Mwanjia, naongea na wewe.
Nisikilize nikwambie. Afu sijui ni mwanamke gani ambaye una hata haya wewe. Yaani baada ya yote uliyoyafanya, hata kuona aibu kusogea mbele yangu hujaona aibu, bado umenifuata. Hivi kwanza ulijikuta nani wewe mpaka ukayafanya hayo yote? Hata aibu uone, afu unakuja kuniomba nikusamee kweli? Wewe ni binadamu wa aina gani ambao una ubinadamu? Mimi unafikiri naweza nikawa na ubinadamu na wewe?
Najua kwamba nimekosea, ndio maana nimetoka huko nilikotoka nikaja kukuomba wewe msamaha. Najua nilichokifanya sio kizuri, lakini naomba unisikilize kwa hilo na naomba uniamini. Hutosikia tena mimi nikirejea maneno yale kuyaongea tena.
Yaani unasikitisha sana, kwa sababu sikutegemea. Yaani kwanza kwa mtu mwingine mwenye ubinadamu na mwanamke mwenye aibu, baada ya kuyafanya hayo yote, sidhani kama angetoka alikotoka kuja kunifuata. Lakini binadamu wanashangaza sana, na ndio maana ulikotoka ulikotoka. Afu kingine siwezi kukusamehe kwa sababu haya yote ulionifanyia, hata ikitokea nimekusamehe, bado moyo wangu utakuwa na ghadhabu na wewe, na sidhani kama umebadilika, kwa sababu inaonekana ndo tabia yako. Nisikilize nikwambie jambo la mwisho. Kuanzia leo utakaponiona napita, badilisha njia, kwa sababu tutakuja tufanyiane vitu vibaya.
Asante sana kwa kuitikia wito wangu, na hiyo ni ishara tosha ya kuonyesha kuona nijale. Mi na wewe ni ndugu sasa, eh? Yaani sio tena urafiki, ni zaidi ya ndugu. Kuna kitu mimi ambacho kinaniumiza kichwa changu, na kila nikitaka kukipatia ufanisi wa tafsiri yake, yani kiukweli napita hivi, unaona hivi, nashindwa kupata njia sahihi.
Kwani unamzungumzia nani?
Hapa namzungumzia Alma.
Alma huyo ninamjua mimi?
Oh.
Nitawezaje kulipiza kisasi hali ya kuwa mtu hajanikosea kwa jambo lolote lile? Eh?
Hivi kwenye michongo chongo yetu ambayo tunapiga mimi na wewe, ulishawahi labda kukeuka kauli yangu ambayo naizungumza au mimi nishawahi kukeuka kauli yako?
Hata kama, lakini unafika mbali sasa. Nakusikiliza.
Sawa. Sifa na uzuri ulionao ni pongezi kubwa kwa aliyekulea. Sawa. Na kingine Ruby, unaelewa ni kitu gani ambacho kinachonisumbua mimi hapa? Hivi nizungumze vipi ili unielewe? Mapenzi yangu kwako ni makubwa sana zaidi ya ufalme wa Farao. Elewe basi, na sipaswi kuzunguka sana, najua ni kitu gani ambacho kinanisumbua. Sawa? Nakupenda mama.
Kabisa na hapa mchanga chini, huwezi pata tena mpenzi kama mimi. Jua kabisa na lamba hapa mchanga chini.
Una akili timamu sana wewe, hmm? Sikutaki, sikupendi na wala sikuhitaji. Na ninapokuona wewe ni sawa nimeona ubao wa mpapai. Haufai kwa sanda wala kwa kuzikiwa. Naomba usinisumbue tena.
Sawa, huenda ikawa mimi ni mbao huu ambao umezungumzia wa mpapai na sifai kuzikiwa, lakini tambua kuwa moyo wangu hauwezi kukaa mbali na wewe Ruby. Nakupenda mama.
Okay, sawa. Kwa hiyo unataka nifanye nini?
Hilo la kuuliza tena? Alio. Naona vitiririke, moyo mume, asile asivae wala asifanye kitu chochote kile, yaani alie kama anavyoliza wenzake, basi na yeye alie. Naomba usiniangushe juu ya hilo please.
Basi sawa, acha nitafikiria kuhusu hilo.
Mimi ndugu yangu, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Najua mwanzo nilikuwa nasumbuka sana kwa ajili ya kaka yako, yaani nilikuwa napitia kipindi kigumu, mwenyewe ulikuwa unaona, lakini masikio yangu, akili yangu na macho yangu pia yameshaona kwamba Alman hanihitaji. Kwa hiyo sina budi kumwacha atafute furaha ambayo ameona ni sahihi kwake, na bila shaka Ruby ndo furaha yake, kwa maana ameniacha mimi kwa sababu ya Ruby. Kwa hiyo sina haja ya kumlazimisha nipende mimi ili hali moyo wake ushamchagua Ruby. Kwa sasa tu niseme umwambie siwezi kumsumbua tena, kwa sababu akili yangu na moyo wangu ushatambua ya kwamba hanihitaji na wala hanipendi. Kwa sasa hivi mimi moyo wangu una furaha na hauna kinyongo na yeye tena. Namuacha akae sehemu ambayo anaona ni sahihi kwake na wala sio kwangu. Nimtakie tu maisha mema. Na sasa hivi rafiki yangu wote wanabubujika tena na machozi, kwa sababu na mimi moyo wangu ushaamini. Kwa hiyo nimebaki na furaha kama zamani.
Kama umetambua hilo si vibaya, maana kakaangu namjua, hapendi kupelekeshwa wala hapendi kuambiwa kitu, anataka afanye vile yeye anavyotaka. Kwa hiyo kama amemchagua Ruby, yeye muache ampende huyo Ruby. Kwa hiyo cha muhimu unatakiwa utafute mtu ambaye anakupenda, anakuhitaji, anakuthamini, uwe naye katika mahusiano na si kulazimisha mapenzi, maana mapenzi hayalazimishwi.
Kwa sasa usijali, sasa hivi nishakubaliana na ukweli uliopo mbele ya macho yangu, siwezi tena kulazimisha sehemu ambayo sihitajiki. Kwa hiyo sidhani kama mimi nitabubujikwa tena na machozi. Hapana, sasa hivi niko na furaha tu.
Basi sawa, mi naondoka.
Haya, karibu.
Hivi Bai, ndugu yangu, we ni mtu wa aina gani ambaye kila siku najitahidi kukuelewesha lakini uelewi?
Unajua dada, mimi nashindwa kukuelewa unaponiambia kwamba sijui hujui ni unielekeze vipi, yani shida nini? Kuna kitu gani ambacho kipo
hivi? Unihurumii? Huoni napitia wakati mgumu, ninahangaika, ninapambana huko. Ona mama nyumbani ananiangalia mimi. Wewe nimejitahidi, nimesema labda mdogo wangu ili atulie, ngoja nimtafutie awe na kwake, kuepusha maneno na watu. Haya, nimekupangia chumba, hata kazi pia zinakushinda kweli. Kila siku mitaani, kila siku mitaani, lawama wewe, kila ukipita huku wewe, hujui unanitia mie aibu.
Sasa sister, usipoongea wewe mimi najuaje? Kwa sababu mimi natembea sehemu nyingi, sawa, mimi nakutana na watu wengi, sawa. Au kuna mtu labda ambaye alikuja hapa akasema kwamba labda mimi nimefanya kitu cha tofauti?
Nisikilize nikwambie, mimi wewe nakujua vizuri wewe. Hata watu wanaponiletea maneno najua hapa ndugu yangu kweli katenda, hapa ndugu yangu anamsingizia. Wewe mimi nakujua vizuri, huwezi kunidanganya chochote. Ila nataka tu nikwambie kitu, hii ni dunia inazunguka. Nisipokusema mimi ndugu yako, asipokusema mama, utakuja ufe kifo kibaya huko nje kutokana na hizo tabia zako, ukiacha kuacha hizo tabia.
Mimi sijafanya kitu bwana.
Naomba ubadilike. Yaani kama umeamua kubadilika, badilika, ili hata mtu anapoona akusaidia anaona kweli mtu kabadilika, nifanye moja mbili tatu. Lakini sidhani kama mdogo wangu ukiendelea na hizo tabia, da, inasikitisha sana. Kama umeamua kubadilika, nitaona. Haya, chakula kipo ndani mezani, nenda kale ili upate nguvu ya kwenda kufanya mambo ya ajabu huko nje.
Tulia mshamba nini hivi? Unajijua unajifanya wewe kutoa ushauri mzuri, si ndio? Achana na Ruby. Nikija nikikuona tena umekaa na Ruby unamshawishi mambo ya kijinga ya kipumbavu, nitakachokufanya familia yako ndio itajumuika na mimi, mshamba.
Hivi mlikusudia nini? Au lengo lenu mnataka kuniua kabisa, si ndio?
Unamaanisha nini?
Eti mnamaanisha nini? Mwambie huyo kakaako gemu aliyolianzisha aliendeleze na sikomee hapo hapo, ila akumbuke mtaani kupambania timu yake.
Maya, siku zote nakwambia achana na yule mwanaume hakufai, lakini hutaki kunisikiliza.
Asa unamaanisha nini kuongea hivyo jamani?
Maya, unajua siku zote anayekupenda ni yule anayekuambia ukweli, hata kama utaumia, lakini lengo lake ni kukutaka ubadilike. Maya, yule mwanaume mimi nilimfuata na kuongea naye, lakini cha ajabu alinifukuza kama hanijui.
Sara, nikupe tu pole kwa lokukuta, lakini mimi kwa sasa simuhitaji tena Alman. Yaani kiufupi nisha move on, nishaamini ya kwamba Alman hanipendi. Asa kwa nini ng'ang'anie? Japo nishang'ang'ania na kuwa zoba kwake, lakini nimeona hiyo haina sababu na nimeona haina faida, ndio maana nikaamua kuachana naye. Kwa hiyo kuhusu Alman, wewe hata usiwaze shauri yangu. Mimi nishakuwa ule Maya ambaye ulikuwa unamhitaji mwanzo.
Huyo ndo Maya ninayemjua mimi sasa.
Kwa ndo hivyo, sijali. Mi niko sawa, hata usihangaike ndugu wangu.
Haya, poa, na mimi naenda zangu hivi kwa shangazi.
Pigo hizo sina, nilikuhitaji wewe, si ukaleta malingo na ringa, ndio nimepima ng'ombe za shartan sizelewi na mwele wa ringo. Embu
Tedi, shoga yangu, Nimeenda kwa Margaret, amefunga mlango baada ya kuniona, ameingia ndani. Cha kushangaza zaidi, ametoa maneno ya kashfa na kunifukuza na akanambia toka kwa ukali na sauti ya hali ya juu kiasi ya kwamba nilishtuka moyo wangu, kwa sababu mimi na Margaret hatukuwa hivyo urafiki wetu.
So bure, inawezekana kuna kitu umemfanyia wewe.
Sifikirii hivyo kama nimemkosea, na kama nimemkosea angenieleza ili nikapata kujua. Sijui hata nifanyaje.
Kweli sio kwa kukimbia hivyo, yaani mpaka mimi mwenyewe najisikia vibaya.
Unayosema yana ukweli, lakini kila nikifikiria sikumbuki mimi taji kumkosea au kuna kitu ambacho nimemkosea mimi bila kujua, basi angeniita kitako na kunieleza.
Pole, maana sina la kukuambia hapo, pole tu.
Kwa kweli nashindwa kuelewa na sijui nianzie wapi, kwa sababu hali ambayo nimeondoka naye na hali ambayo mimi amenifanyia, yani na maneno ya kejeli, maneno ya hali ya juu, yani mpaka sasa hivi kwa kweli nafsi yangu inasononeka sana.
Eh? Sawa, nimekuelewa. Ilibidi upate muda mkae mzungumze, ujue ulichomkosea ni nini.
Basi sawa, nitafanya hivyo. Nashukuru. Kwa heri.
Basi sawa, shoga yangu, karibu.
Yaani ndio hivyo kiukweli, yani sijaamini kama Mary anaweza kunijia na shoga yake na kunichamba. Unajua amenichamba
Kwa sababu gani mpaka aje akuletea watu wa kudhalilisha kisa 20,000?
Lakini sishangae kwa sababu binadamu ndivyo alivyo. Kwa sababu ya kitu kidogo tu anasahau yote ambayo mmefanya pamoja na anaweza kukudhalilisha. Kikubwa tu nikupe pole, ila uwe makini kwa hilo ambalo limekutokea. Maana leo kama amekuletea hivyo watu kuja kukusuta, kesho atakuletea kwa mwenyekiti. Kwa hiyo kapambane pela yake ili usizalilike na utaepusha mengi pia.
Haya, poa, tunaona baadaye, Mungu akipenda.
Haya, wasalimie.
Ayelele umarenge imara.
Oya mzee, vipi sasa? Mbona kama hivyo? Yule mshikaji anakucharazia maneno kibao yani. Wewe umekuwa na mbwa gari.
Kani, unatakiwa usome nyakati za masaa ambayo yapo. Inaonekana kwamba kuna shauku kubwa sana ya kuweza kujua kitu gani ambacho kilichoendelea, si ndio?
Kulikuwa na mshikaji mmoja hivi alijitahidi sana kupalilia shamba na mwenzake. Unajua kilichomkuta? Hata siku ya mavuno hakuwepo kabisa, na hakushirikishwa hata kupewa nusu ya shilingi ya mavuno aliyovunwa. We nani? Au umekuwa dalali wa misikiti?
Mimi sitaki kuongea sana, lakini haina haja ya kuweza kujua kile ambacho kipo na ambacho tutazungumza pale.
Ukinielewa utajua maana yangu, lakini kwa vile saizi akili yako imeelekea hivi kama mawimbi, una uwezo wa kwenda juu na kurudi chini. Tulia mzee, muda hautoshi, ila nakupa neno langu moja tu la akiba. Kuwa makini na unachokifanya, usijiriki kujivisha mzigo wa misumari angali kichwa chako ni kipara, utafanya vishimo.
Hiyo ni misemo tata kwenye kanga yapo mzee. Ni maneno ya zamani hayo ambayo walipenda sana kuwatumia wazee.
Mambo.
Poa, vipi?
Safi tu, niambie.
Unataka kuniambia ule mchongo umefikia wapi?
Kuhusu mpango usijali kabisa, kila kitu kiko poa, ila tu nataka nikuulize kile ambacho umeniahidi kiko kweli?
Ondosha hofu kuhusu mimi, yaani kila kitu nimeshakiweka sawa, yaani na hivi ninavyokuambia, mazingira nimeyaseti nyumbani, nasubiri utimize tu mchezo, maana jamani nimepishana naye huko mtaani mwanangu. Oya we, Hulki huko nyuma, yaani kama ana uwezo kama wa kubeba nyumba, yani barabara yote anaitaka peke yake. Oya, simpendi ule mshikaji ujue. Yaani kitu chengine labda nikwambie, yaani ule mchongo utakapoenda vizuri, basi na wewe mwenyewe utaishi vizuri.
Yaani mwaka huu lazima show ifanyike kinyama nyama.
Sawa. Kwa hiyo we usijali, yani kila kitu kipo sawa. Mi nikutakie mchana mwema, kazi njema, ziende sawa kama jana.
Sawa, asante.
Alafu kitu chengine, itapofika mida saa 10 nitakutafuta, kuna mchongo nahitaji kuja kujadili mimi na wewe, kama hutojali.
Saa 10 michongo? Yaani wewe kwa michongo, mbona mara hii tutatoboa.
Za kwako tena. Basi haina noma mwanangu.
Sister, vipi?
Takuja tuuane, mbona nashtuana hivyo?
Naonekana uko mbali sana kimawazo. Je, unaweza kuniambia kwamba shida ni nini?
Tatu.
Shemeji yako.
Unamzungumza DM, si ndio?
Ndiyo mwenyewe. Yaani vitu ambavyo ananifanyia, nikimpigia simu zangu ananikatia, yani ananionyesha dharau ambazo sikuwahi kukutana nazo kwenye maisha yangu. Yaani kwa mtu mwingine sasa hivi mngekuwa mnatafuta maziwa.
Hebu acha kufikiria hayo mambo, sawa? Mimi nipo tayari kuweza kusaidia hilo jambo na kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo usiwe hivyo, mimi sipendi ukawa hivyo.
Sawa.
Lakini mimi nimepita tu hapa mara moja kuja kukuona. Next time tutaonana, sawa?
Vipi, mbona tumesimama?
Ndo tayari tushafika, ndo hapa namdai.
Unamjua huyo? Sawa. Sasa bila shaka itakuwa mnafahamiana vizuri sana. Lengo na madhumuni ya kuja hapa, nimekuja kudai hela yake. Mpatie pesa yake sasa hivi tuondoke.
Lakini mimi nilimwambia nitampatia.
Utampatia? Hivi ni mara ngapi anakuambia nipe pesa yangu, nipe pesa yangu? Akija kwako namwambia kesho jioni, ulishampa?
Lakini mimi sina sasa hivi nitaita.
Tulia kimya. Nimekuja kistaarabu, sijaja kishari, na hapa siwezi kuondoka bila kumpatia pesa yake. Sijui itakuwa unanifahamu vizuri eh? Naomba mpatie pesa yake hapa sasa hivi tuondoke.
Basi sawa, hapa na kiakiba cha watu, ngoja nimtumie.
Yaani kama hamwezi kulipa msichukue vitu vya watu. Ah. Angalia message imeingia. Na vipi ametuma na kutolea ndio miayusho?
Katuma na kutolea.
Dada, siku ya pili usirudie tafadhali. Kigigi wewe.
Ooh, didi. Nimeshindwa kwenda na muda, nimeshindwa kwenda na wakati, nimeshindwa kujua pale kule uko wapi. Mawazo yangu yamechuja, yamenizidi sana kasi, nimeshindwa kujua.
Kedi shoga yangu, kwanza samahani kwa kuja na kakaangu hapa. Sikuwa na jinsi, kwa sababu alinilazimu niweze kufika hapa.
Mary, kuhusu hilo wala usijali, najua hujakosea, umekuja kudai haki yako.
Basi sawa, nimekuja hapa ili kuondoa utofauti wetu. Naomba tusahau yaliyopita na tugange yajayo.
Mary, wala usijali, nishakuzoea mwenzio.
Basi sawa, ngoja mimi nikuache niwahi nyumbani. Haya, poa, karibu.
Mwenyewe ndo shahidi. Ude maneno udede, we mwenyewe ndo shahidi, nilimpenda kwa dhati, kwa dhati, so kama sitongozwi, ila naheshimu yake nafasi tena zaidi, nilijiona mwenye bahati bahati, kumbe mnanichora kitambo, meni ataki ataki, nshamwita majina kibao, shamwita majununu, shamwita mpenzi wangu wa roho na kumsefu maibu nunununu. Kilanga komo kimefanya nimekuja kwako, nione aliyomo nisadisiwe na wenzako. Kama kakwambia nampiga mwongo, eti mimi simpendi mwongo, kitanda nisimfikishi mwongo, na hapa mbele yako simtoitoi auti mwongo, eti misimpie na mwongo, ali nyumbani ya shibi mwongo, sijui nini
Nimeitikia wito wako.
Okay, mambo
Ni safi.
Okay. Unajua nilichokutia hapa leo?
Hapana, sifahamu, na ndio maana uliponipigia simu tu nikaacha safari zangu nikaja hapa. Hata hivyo sikuwa mbali na maeneo haya.
Nimekaa nikafikiria, nikatafakari, Sema ukweli, lile ombi lako ambalo uliniambia tangu siku zile nimelikubali kutoka kwenye moyo wangu.
Sema I love you, I love you. Ukisema unanipenda na kupenda tu, kama umenibirivu nibirivu tu, japokuwa sina hela. Ukisema I love you, I love you. Ukisema unanipenda na kupenda tu, kama umenibirivu nibirivu tu, japokuwa sina hela. Moyo wangu mimi haupendwi kuumizwa umizwa.